Order, order, order.
Thank you, Mr. Speaker. Kwa wale wanijui, kwa majina ni Ibrahim Simba Khwisero, the chairman. The only man who shed blood in this bunge so that this bunge ile united mnaona ni this man mnamuona hapa. Wakati Ruto alikuja akitaka kusambaratisha bunge, huyu mwanaume amesimama hapa ndiye alimwaga damu, ndio mnaona hii umoja iko hapa. So nikiona mko hivyo nafurahi sana. Asante Mr. Speaker. Mada ya kwanza mimi nitasema hivi. Chama ya ODM na UDA, chama gani inaweza survive 2027? Hizi chama zote mbili zinaenda kukufa. Zinakufa venye wamama wanakufa kule hospitalini, zinakufa vile wamama watoto wanakufa kule hospitalini, kwa sababu kama chama inaweza kuwa chama itetei mwananchi, hakuna maana hii chama. Wacha hii chama zikufe zote tuzike. Hakuna kudanganywa hapa, tumeabudu chama, tumechoka. So 2027 Mungu anaenda kutuletea chama ambayo tutasimama nayo kama wananchi. Tumechoka kusimama na chama ambayo haiwezi saidia maslahi ya mwananchi. So Ruto pamoja na wale makatels wote wataenda nyumbani pamoja na hizo vyama zao. Nikienda mada ya pili, nikiongea mambo ya Oparanya City. Oparanya ni tumbocrat. Waluhya wote wamechaguliwa kwa serikali tumbocrat. Ruto amekuwa kule Western. Western sasa kuna mauaji inafanyika usiku na mchana. Ni MP mgani alisimama akaambia president ya kwamba mauaji inafanyika pale hapo? Kuna mtu alisema wale watu ni tumbocrat, wanapenda tumbo zao peke yao. So Oparanya akisema mambo ya switi, anajua 2027 anaenda nyumbani. Sababu yeye aliingia pale serikalini kwa kutetea maslahi yake na familia yake. Lakini watu wa Western sisi bado tunahangaika. Mauaji inafanyika kule usiku na mchana. So mimi wacha niseme hivi. Wakati umefika. Sisi hatutaabudu Mluya ambaye anategemea tumbo yake. Tutaabudu Mluya ambaye anajali maslahi ya Waluya. Kama wewe unategemea tumbo yako, hapana, ukiangalia Mudavadi tumbo ndio inataka kumwagika. Hapana, ndio ameingia tumbo inataka kumwagika. Sisi tutaabudu Waluya mpaka saa ngapi? Imefika ni wakati wa kusimama na kusema ukweli. Hakuna wakati sisi tutakuja tuabudu Oparanya sababu wewe acha mumunye suti, lakini wakati unafika hawezi tumia damu ya vijana kukuja kumumunya suti. Nikiingia mambo ya baba AFC. Baba ya AUC, baba anaenda kuanguka. Sitawadanganya. Hawezi acha nchi hapa, nchi inasambaratika, anatumia damu ya Gen Z kwenda kutafuta KT ya AUC. Baba anaenda kuanguka. Na ataanguka akirudi aende retire. Sababu 2027 wakati wa vijana. Asanteni sana. Number 3.